Habari, natumaini uzima upo. Kama ilivyo kawaida, siku ya leo pia ningependa tushirikishane neno la Mungu kidogo, na mada ya leo itakuwa inahusu utofauti kati ya watu ambao wanamcha Mungu na wale ambao hawamchi. Maana kumekuwa na swali ambayo inaulizwa ya kwamba kwa nini watu ambao hawajali kuhusu mambo ya Mungu wamefanikiwa sana hata katika maisha yao, na pamoja na makufuru na mambo mengi ambayo wanasema kinyume cha Mungu, lakini bado wanaendelea kufanikiwa kila itwapo leo. Na wale ambao wameokoka, ambao ni watumishi wa Mungu, maisha yao wengi wa maisha ya chini, yani duni. Sasa kipi ni bora? Kabla ya yote lakini, ingependa tufahamu ya kwamba swali hili sio geni, ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa muda mrefu sana, na si tu kipindi na kizazi kama hiki, bali hata vizazi vingi, hata kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa. Na pia siku ya leo tutaongelea zaidi kupitia kitabu cha Zaburi sura ya 73, lakini pia tutagusia kidogo katika kitabu cha Malaki sura ya 3 ili tuone, je, inatakiwa tutamani mafanikio ya watu ambao hawamchi Mungu hata kama wanafanikiwa, au tuendelee na wokovu wetu hata kama tunaonekana kwamba tupo duni. Na huyu mtu alijiuliza hilo swali na anasema ya kuwa hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa hao walio safi mioyo yao. Nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza. Maana niliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoiona hali ya amani ya wasio haki. Maana hawana maumivu katika kufa kwao, na mwili wao una nguvu. Na katika taabu ya watu hawamo, wala hawapati mapigo pamoja na wanadamu. Hivyo kiburi kimekuwa mkufu shingoni mwao, jeuri huwavika kama nguo. Macho yao hutokeza kwa kunenepa, imepita kadri ya mawazo ya mioyo yao. Hudhihaki, husimulia mabaya, husimulia udhalimu kana kwamba wako juu. Wameweka kinywa chao mbinguni, na ulimi wao hutangatanga duniani. Kwa hiyo watu wake hugeuka huko, na maji yaliyojaa humezwa nao, na husema, Mungu ajuaje? Yako maarifa kwake aliye juu. Fahamu ndivyo walivyo wasio haki. Na kwa kustarehe siku zote wamepata mali nyingi. Hakika nimejisafisha moyo wangu bure. Anasema amejisafisha moyo wake bure kwa kujitahidi kuishi maisha ya Kikristo jinsi inavyotakiwa, kujitahidi kuishi sawasawa na Biblia inavyosema, kwa kujika nafsi yake. Nimeinama mikono yangu kwa kutokukosa, maana mchana kutwa nimepigwa na kuadhibiwa kila asubuhi. Kama ningalisema nisimulia kama hayo, kumbe ningaliwadanganya kizazi cha wana wako. Nami nalifikiri, anasema nami nalifikiri jinsi ya kufahamu hayo, nikawa taabu machoni pangu. Naye alijiuliza swali, akatafakari. Akatafakari kwa Kwa nini mambo yako hivi? Kwa nini ni kama Mungu amewaacha watu wake? Akatumia akili za kibinadamu kutafakari, kama jinsi ambavyo wengi tunatumia akili za kibinadamu kutafakari. Nami nalifikiri jinsi ya kufahamu hayo, ikawa taabu machoni pangu, hata nilipoingia katika patakatifu pa Mungu, nikautafakari mwisho wao. Na hapa ndiyo pointi kubwa katika kitabu hiki cha Zaburi sura ya 73, huu ndio mstari mkubwa, kwamba hata alipoingia patakatifu pa Mungu akautafakari mwisho pamoja na mafanikio katika dunia hii na kudhihaki. Ni kana kwamba Mungu anaangalia tu haoni, lakini kuna mwisho. Biblia inasema ya kwamba mwanadamu ameweka mipaka ambayo hawezi kuivuka. Biblia inasema ya kuwa baada ya kifo ni hukumu. Kuna mwisho wa kumdhihaki Mungu. Kuna mwisho wa kuishi maisha ya kutokumtumikia yeye. Kuna mwisho wa kuishi maisha ya starehe. Kuna mwisho wa kuishi maisha ya kutukana. Kuna mwisho wa kuishi maisha ya kumchukia mtu. Kuna mwisho wa kuishi maisha ya kudanganya. Tena sehemu nyingine Biblia inasema ule mwisho wa mambo yote umekaribia. Samahani. Ule mwisho wa mambo yote umekaribia. Lakini pia katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari kuanzia wa 13 mpaka wa 18, Biblia inasema, maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema, kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam watendao uovu ndio wajengwao, naam wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, naam watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye. Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya wenye yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia Mungu. Mungu anasema kwamba Wakristo wasijiulize sana swali hili mpaka kajikuta limewatoa katika mstari wa wokovu. Anasema ipo siku ambayo ameifanya, ambayo sisi sote tutotofautisha kati ya mtu ambaye anamtumikia Mungu na mtu ambaye hamtumikii Mungu. Lakini kwa sasa kujilinganisha na watu ambao hawamtumikii Mungu, hasa hasa tunapokuwa tunahusishanisha mafanikio ya kimwili, ni kitendo ambacho Mungu hatarajii Mkristo yeyote akifanya au akijaribu. Badala yake Mkristo, imempasa Mkristo aishi maisha ya kumtumainia Mungu siku zote. Kwa hiyo kuna siku ambapo kila kitu kitakomeshwa. Ningependa nijue ya kuwa wewe umejiandaaje kuikabili hiyo siku. Yesu anasema ya kuwa ile siku Itakuwa kama vile mchungaji anapobagua mbuzi na kondoo, kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Wewe utakuwa upande gani? Upande wa wale wanaomtumikia Mungu au upande wa wale ambao walikuwa hawamtumikii Mungu? Utakuwa upande wa kondoo au utakuwa upande wa mbuzi? Ni swali pia ambalo natakiwa ujiulize hii leo. Lakini pia haishii tu ujiulize, lazima ufanye maamuzi, kwa sababu neno la Mungu ni kweli pale linapotujia. Na lengo kubwa linataka litubadilishe na kutufanya imara nafsi na roho zetu, na hata kama mtu hauko katika mstari wa wokovu, likurejeshe katika wokovu, na tuungane katika safari ya kwenda mbinguni. Kama umelisikia neno hili na moyoni mwako umeguswa, unataka umpe Yesu Kristo maisha yako, ili na wewe miongoni mwa wale wanaomcha Mungu na kumtumikia, kwa sababu Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna mtu ambaye anaweza akamtumikia Mungu, hakuna mtu ambaye anaweza akaingia mbinguni pasipo yeye. Unaweza ukafanya maamuzi hii leo ya kumpokea Yesu Kristo popote pale ulipo. Haijalishi upo nyumbani, upo kazini, upo hotelini, upo njiani, upo sehemu yote, ili mradi ujumbe huu umekufikia. Unaweza ukasala sala: Baba Mungu wa mbinguni, nimeyasikia maneno yako na kuyaelewa. Moyo wangu umekutambua wewe na kutambua kwa ipo siku utasitisha mambo yote na kuweka utofauti kati ya wale wanaomcha Mungu na wale wasiomcha. Mimi napenda niwe miongoni mwa wale wamchao ili nisipotee. Naomba unisamehe makosa, dhambi na uovu wangu kwa damu ya mwanao Yesu Kristo unitakase. Na unipe Roho wako Mtakatifu aniongoze katika safari hii ya wokovu ambayo sasa inaanza. Na pia nahitaji Mungu uniongoze katika usahihi wote, hasa katika nyakati za mwisho, katika jina la Yesu, amen. Na kama umemaliza kusali sala hiyo, unaweza kutafuta kanisa lolote la wokovu ambalo lipo katika misingi ya neno la Mungu kisawasawa. Ukaenda ukamwelezea mchungaji kile kilichotokea, na baada ya hapo Mungu atakubariki sana. Mbarikiwe nyote. Shalom, shalom. Kwa majina naitwa Almas Sylvester, katibu wa Yeshua Evangelistic Association. Shalom.